Nafurahi kutembelea kuangalia mradi wa irrigation. Irrigation ndio inatakiwa kwa sasa hivi, kwa sababu kilimo cha kutegemea mvua kimeumiza sana wakulima, na wakulima wengi wamefia mashambani. Unakuta amekopa, amepanda mazao, anaenda shambani amekufa. Lakini kilimo cha irrigation ni kilimo ambacho kitanyanyua uchumi wa wananchi kwa haraka. Na tumshukuru Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeona kwenye mitandao mbalimbali akihamasisha kilimo cha irrigation. Kwa hiyo naomba wakulima hawa watumie fursa hii vizuri sana. Serikali imeweka mradi mkubwa hapa zaidi ya bilioni 1. Basi walime kilimo cha mboga mboga, soko lipo kubwa, wako karibu na Kenya, watauza. Lakini na changamoto hii ya mifugo sijui mtafanyeje, kwa sababu sasa mradi huu kama mifugo itakuwa inaendelea kuiharibu, mradi huu utaharibika na serikali itakuwa imepoteza pesa nyingi sana. Kwa hiyo niombe mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, muhakikishe kwamba mnakueje na mambo rafiki na wananchi, ili wananchi waweze kulinda huu mradi. Maana serikali haina uwezo kulinda huu mradi. Wananchi wenyewe waone mradi huu ni wa faida, waweze kuulinda ili uweze kufaidika moja kwa moja. Na hii itakuwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mazao yanayostahili.
Tumeona irrigation scheme. Irrigation scheme iko katika eneo hili la Rorya. Tumeona jinsi gani wanafanya kazi nzuri, mitambo iliyokamilika, mambo yaliyokuwa tayari, maji yanatiririka kwa utaratibu ambao tunatakiwa kuangalia, na fedha ambazo zimekuja pale milioni zaidi ya milioni 900 na zaidi, ni kama bilioni 1. Tayari fedha imeshapokelewa na kazi inaendelea vizuri, na tumekuta wakulima wale zaidi ya 150 wameshaandaa mashamba yao, ambapo tunadhani maji yakianza kufunguliwa sasa, wamefungua kidogo, tukaona yanasambaa katika maeneo yote. Tunahimiza wakulima waweze kulima kwa kutumia maji yale, na wataalamu wa kilimo wawahimize kufuata utaalamu wa kilimo.
Tumeweza kutembelea miradi minne. Mradi wa kwanza ukiwa ni wa irrigation scheme, kwa lugha nyingine tunasema wa umwagiliaji. Na tunajaribu kuwaasi wananchi wa wilaya Rorya kwa ajili ya kuchangamkia hili fursa ili waweze kulima sasa eneo lile, kwa sababu ukiangalia serikali imepeleka hela nyingi kwa ajili ya ule mradi wa umwagiliaji, na sasa mradi uko tayari kwa asilimia 99, ambapo inatakiwa sasa wananchi waanze kuwekeza pale na kuanza kulima mazao.